Tunakuwa na shughuli nyingi kama afisa ustawi wa jamii tunazifanya, lakini kuna changamoto nyingine ambazo ninaamini tukiziwasilisha zinaweza zikafanyiwa kazi na at least ustawi wa jamii ikaonekana inafanya kitu. Ninapenda kujikita kwenye masuala ya upande wa watoto wanapokuwa kwenye kinzani na sheria. Tumesema tumeweka dawati linasema tunaratibu marekebisho ya tabia ya watoto na haki za watoto kisheria. Lakini sisi kwa mkoa wa Pwani tuna changamoto, hatuna mahabusu ya watoto. Kwa mujibu wa sheria tunasema mtoto hatapaswi kuwa gerezani, anapaswa kuwa kwenye mahabusu ya watoto kama pale atapokuta na shtaka ambalo hawezi kudhaminika au amekosa wadhamini kwa wakati huo. Hii inapelekea sisi tutegemee mahabusu ya watoto Upanga. Sasa mimi afisa ustawi wa jamii au mheshimiwa hakimu anaelewa hilo swala na anatoa oda, lakini upande wa jeshi la polisi unakuwa na changamoto kwamba unakuta yule mtoto anaweza akakaa hata siku 21 kituo cha polisi, kaandikiwa limandi kwamba anatakiwa apelekwe mahabusu Upanga, lakini hapelekwi kwa sababu hakuna mafuta. Na wakati mwingine anakwambia ni gharama kumtoa huyu kwenda kule, lakini magereza hawawezi kumchukua kwa sababu ni minor age, hawezi kumchukua, ni chini ya umri na sheria inasema iko wazi. Sasa hii inafanya hata lile lengo la kusema kwamba afisa ustawi wa jamii yupo anashughulikia masuala ya watoto linapunguza uthamani wake, kwamba naonekana sina msaada kwake kwa sababu nilikuwepo mahakamani, mahakama imetoa oda, huyu anatakiwa aende mahabusu ya watoto, lakini hapelekwi, anatoka pale, kwa hiyo anakosa haki zake za msingi.
Watoto wanaokinzana na sheria. Hatuna mahabusu hapa, tuna mahabusu Dar es Salaam, angalau ni jirani. In the first place, kwa nini tunakuwa na wimbi la watoto wanaokinzana na sheria? There is something wrong somewhere. Hatujatimiza wajibu wetu mahali fulani, sisi wote. Ni jambo gani? Mnajua wenyewe. Inawezekana na sisi tukawa na mawazo hapa na pale. Kwa nini watoto hawaendi shuleni? Wanaishia kwenda kwenye shughuli za kuuza makaranga huko, kwenye ujambazi, kwenye nini? Kwa nini? Na kuna instrument sio very clear. Sheria ya mtoto kifungu 94 kinasema serikali za mitaa, na serikali za mitaa maana yake mpaka kwenye mtaa mpaka kwenye kijiji, zina wajibu wa kuhakikisha kwamba kulinda ustawi wa watoto katika maeneo waliopo. Na njia mojawapo ambayo imewekwa pale ni pamoja na kuorodhesha watoto wote ambao inaonekana wako kwenye mazingira hatarishi kwenye maeneo husika. Na wanasema afisa wa ustawi wa jamii aisaidie mamlaka ya serikali za mtaa kwenye eneo husika kuhakikisha kwamba haki za watoto kwenye eneo hilo zinalindwa. Sasa wewe unaona vitoto vinachunga kila siku, haviendi shuleni na vinajiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Mmemwambia mwenyekiti wa kijiji, mmewaambia huko kwa mheshimiwa DC, kama hujafanya hivyo, hujatimiza wajibu wako. Nyie maafisa maendeleo ya jamii, kazi yenu ni kubadilisha fikra za watu. Hawa wachungaji ambao hawaoni umuhimu kuwapeleka watoto shule na wapeleka kwenda kuchunga kule, na matokeo yake watoto wajiingize kwenye mambo ya kihalifu. Mmefanya nini kuwabadilisha fikra zao? Let's go and do something.